Kipande niambie mwanangu la Dodoma. Eh bwana, hawa ndo Mr. Kitchen sasa ndani ya Dodoma. Wale vipande wa Dodoma mlikuwa mnaona kero zenu hazijaisha, sasa tumemaliza kero. Mr. Kitchen nikakuleteni Dodoma. Kwa madada kina kaka mnataka kujaza kupata six pack, mnataka kupata makalio, njoo muone Mr. Kitchen. Kipande huyo hapa. Huyu ndo mwanzilishi wa Dodoma. Kwa hiyo tumeleta fursa Dodoma, watu wa Dodoma nao wabeba vyuma wapate. Huyu hapa Mr. Kitchen. Tuone balaa. Hodi hodi mundani. Mambo dada. Na naona sasa hivi mmetanua wigo. Mr. Kitchen mpaka Dodoma yupo. Jamani, huyu Mr. Kitchen sasa balaa akashindikana. Watu wa Dodoma, kero zenu zimeisha. Wengi mlikuwa mnamsubiria Mr. Kitchen ndani ya Dodoma na Mr. Kitchen kasikia kero zenu kwa kupeni fursa. Kwa wale watu wote, Mr. Kitchen habagui hachagui. Uwe mwanadada, mwanakaka, njoo upate huduma yako, njoo upate viburudisho, njoo upate tiba yako mbadala ya kupata six pack, utake kujaa, utake kukonda, vyote viko. Kwa hiyo wale watu wangu wa Dodoma mlikuwa mnanisumbua, fursa zenu zimehamia hapa sasa. Mambo haya hapa, mambo yashaanza na mambo tuko kama kawaida tulivyokuwa Dar es Salaam na huku tuko hivyo hivyo. Kipande unawaambiaje?
Oh, Mr. Kitchen tumekuja kuitingisha Dodoma, sio Dar tu, hapa pia tumefika.
Au sio?
Yaani usimtamani mtu. Mr. Kitchen anatisha.
Au sio?
Eh.
Oya, watu wangu wa Dodoma, fursa hizi hapa tayari. Mr. Kitchen kaingia ndani ya Dodoma, mkoa wa Dodoma. Kila mtu apate. Kina dada, kina kaka, njoeni, ushauri bure. Ukitaka kujaza, ukitaka kunywea, ukitaka kuwa na six pack, njoo muone Mr. Kitchen. Fursa ndio hii. Watu wote tunakukaribisheni, hatubagui, hatuchagui. Ndani ya Dodoma Mr. Kitchen sasa anatamba, anaondoka na Dodoma yake.